Naitwa Agnes Kaganda, mkuu wa mtandao wa wateja. Leo tunayo habari njema sana kwa watumishi wa umma tunapozindua kampeni yetu kubwa ya Kopa Kibosi. Kampeni hii inaenda sambamba na maboresho makubwa tuliyoyafanya kwenye marejesho ya mikopo ya wafanyakazi loni mpaka miaka 11. Na hii inafanya Exim Bank kuwa benki ya kwanza Tanzania kumpa mfanyakazi au mtumishi wa umma fursa ya marejesho ya miaka 11. Imekutoa. Miaka 11 inampa muda mrefu wa kutimiza malengo yake. Watumishi wa umma wanakuwa na malengo ya kusomesha watoto, kujenga nyumba. Kwa hiyo unapokuwa na marejesho ya muda mrefu inakuondolea mzigo wa kuwaza kwamba nitarudisha kiasi gani kila mwezi. Na hilo ndio lengo kuu la wafanyakazi loan.
Naitwa Elhoria Matilia, meneja mkuu mauzo. Kutokana na hii Kopa Kiboss, tunaamini watu wengi sana wanafikiria na wanatamani waweze kupata vile vitu wanavyopata mabosi. Sasa sisi tumeita Kopa Kiboss kwa sababu utapata kiwango ambacho wanapata mabosi, sio yale mazoea. Tumeweza kufanya hivyo kwa vipi? Kwa sababu ya walichotoka kueleza wengine kwamba tumeongeza mpaka miezi 132 sawa sawa na miaka 11, tukiwa benki ya kwanza kutoka miaka 10 kwenda miaka 11, ili kuboresha kiwango ambacho mtu anaweza akakipata na mwisho wa siku akaweza kufanya mahitaji yake mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba watumishi wa umma watumie fursa hii. Sasa hivi wao walikuwa wanajifikiri kwamba hawanufaiki sana kwenye kukopa. Benki ya Exim itakuwa benki ya kwanza kuweza kuwapa mikopo mikubwa na wao wakaweza kunufaika na kufanya mambo yao ya maendeleo. Na hii mikopo tunaipataje? Tunaingia tu kwenye huduma ya ESS kwenye mtandao. Ukiingia kwenye ESS kule utakuta katika taasisi ambazo zinatoa mikopo ikiwemo benki ya Exim, na ukichagua benki ya Exim utakuta hayo mabadiliko kutokana na kulipa kidogo kidogo kwa gharama nafuu, unaweza ukapata kiwango kikubwa kuliko benki zingine zozote. Pia ukiangalia hata riba yetu ambayo ndio watu wanaangalia ipo competitive, ipo ya kiushindani, ni ya chini. Kwa hiyo kwa kutumia riba ambayo ni ya chini, kwa kutumia kiwango cha marejesho cha miaka 130, miezi 132 ambayo sasa na miaka 11, tumehakikisha kwamba kila mtu atajisikia kwamba anakopa kama bosi. Kwa hiyo sote tuingie tukope kibosi, na vile vile pia kwa wale ambao wamechukua mikopo siku za karibuni bado na wao pia inawahusu, kwa sababu tunaruhusu kufanya top up, na hii top up inafanyika baada ya tu ya kujoin.
Peleka miaka 11 ya kuweza kukopa. Hii ni kuweza kuwawezesha watumishi wa umma kuweza kukopa kwa unafuu zaidi. Unapokuwa na mkopo wa muda mrefu unapunguza kiasi cha marejesho. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuweza kwa kiasi nafuu. Lakini pia mtumishi wa umma atapata fursa ya kuweza kuchagua marejesho ambayo yeye anayataka. Tunasema affordability. Kwa yeye ataweza kuchagua muda ambao anautaka kwa sababu ile marejesho yake yatakuwa ni kwa unafuu zaidi. Anaweza pia akapata kiasi kikubwa zaidi kwa sababu tunampa fursa ya kuweza kuongeza mkopo wake. Kwa kama yeye ni mteja mpya atakuja kuchukua, pia tunakaribisha. Kama ni mteja ambaye tayari ni wa Exim ataweza kuongeza mkopo wake kwa zaidi. Lakini kama ni mteja ambaye yuko banki nyingine pia anaweza kuja tukamchukua kama loan takeover.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.